Neema yako ikatuatamie, wingu lako likaongozane na sisi Bwana, kama ulivyoongozana na wana wa Israeli walipokuwa nao katika jangwa lile Bwana, ulikuwa nguzo ya moto, ukawe nguzo ya moto kwa watoto wetu ambao wanaelekezwa katika njia za giza kila saa Bwana, ukawe nguzo ya moto mbele yao. Adui atakapowapata watoto wetu, atakapopata watu wenye damu yetu Bwana, kwa kuwa sisi tunaagano na wewe, tunaomba nguzo ya moto ikatokee, watoto wetu wakatofautishe, vijana wetu wakatofautishe, taifa letu likatofautishe, kwa sababu wewe uko mbele yetu. Kwa kuwa leo ni siku ya nguzo ya moto, na hiyo nguzo inaenda kuachiliwa mbele ya kila mmoja. Tunasema asante Yesu. Makofi kwa Kristo Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya! God is good all the times.
Toa Biblia yako na notebook yako. Kuna mabadiliko kidogo unayoona. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunalimalizia somo la kusudi, na wakati napanda hapa ndipo Mungu analeta ufunuo wa nguzo ya moto. Kwa hiyo usiku wa leo tukiwa kwenye maombi ya kila mtu mmoja mmoja ya lisali moja, utakuwa kwenye maombi ya kwako binafsi, unamwambia Mungu juu ya kitu gani? Juu ya nguzo ya moto iongozane na watoto wako. Kwa maana mimi asema Bwana nitakuwa ukuta wa moto. Sasa imagine ukuta wa moto ukizungukwa na nguzo, ukiwa katikati kuna nguzo ya moto. Kwa hiyo kila adui anapotaka kusimama pana nguzo ya moto. Katikati ya huo moto kusudi lako likatimie. Biblia inasema nyumbani kwa Bwana kuna vyombo vingi, kuna vyombo vya dhahabu, kuna vyombo vya shaba, kuna vyombo vya heshima na visivyo na heshima. Ili uwe kiombo cha heshima, lazima kuna siku utapita tu kwenye kuto kuheshimiwa. Kwa hiyo naongea na mtu ambaye sasa hizi hakuna anayesikiliza mawazo yako. Mungu akakutie moyo ukajue kabisa ipo siku utasikilizwa, ipo siku utaheshimiwa. Rudisha fahamu zako mahali hapa. Amina. Tunakwenda kusikia neno la Mungu, na tunapokwenda kulisikia hili neno, Mungu akakufundishe kwa kuwa majira yake yamefika. Majira ya Mungu yakifika, kuna watu watapotea uraiani wakikaa sirini na Mungu kwa kipindi kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Somo ni kusudi na andiko letu la utangulizi ni lile lile, Yeremia 29:11. Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 ndilo andiko letu la utangulizi tunapokwenda kuingia katika neno la Mungu. Naomba nisomee
Yeremia 29 mstari wa 11. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa hili ni darasa, natamani nijue kama kuna watu wameanza kupiga hatua kwenye hilo eneo. Wangapi wameyajua makusudi yao? Naomba mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono, punga kwa haraka kabisa. Wangapi wameyajua makusudi yao? Wangapi wameanza kuona nuru ya kulielekea kusudi? Wameanza kuona nuru, yani kwamba sijalijua lakini nahisi na nimeanza kuona nuru fulani. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa moyo wa dhati naomba kanisa lifumbe macho ili hao wanaonyosha mkono wasisikie aibu. Fumba macho kila mtu. Naomba ambao hawajalijua kusudi wanyoshe mkono. Sio kichekesho, ni kitu kabisa Mungu anataka tu. Naomba unyoshe mkono ambao hujajua kusudi. Mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Shusha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo letu linaelekea vizuri. Amina. Tunapoendelea kuna watu watalijua kusudi. Wangapi hawajajua wala wamelijua, wako katikati huko neutral. Bwana Yesu asifiwe. Waliopo neutral, haya nimekuona hata usiponyosha. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kufundisha juu ya kusudi na tunaliombea kusudi lako, na nataka nikwambie huu mwezi hauwezi kuisha, utakuwa umeshalijua na kuanza kuliishi.
Amina. Ninapoomba namuomba Mungu akujulishe kusudi lako, maana ukiomba kupitia kusudi hata maombi yanakuwa na ladha. Maombi hayachoshi ukiomba kupitia kusudi. Ile sehemu ambayo Mungu anakuletea mzigo ambayo ikiharibika unaona kama ni kwako pameharibika, hiyo sehemu ukiombea inaleta amani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na mtu mmoja nikamuuliza, una wito gani? Akaniambia nina wito wa kuombea watumishi. Nina wito wa kuombea madhabahu za Mungu aliye kweli. Na siombei hii tu, Bwana Yesu asifiwe. Ninaombea na ingine na ingine. Unapata nini ukifanya hivyo? Ananiambia ninaliishi kusudi, hili ndio kusudi langu, na kwenye kufanya hivi nimejikuta naandika kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaliishi kusudi na ninapata kitu cha kuongea katika umri mdogo, nimeandika kitabu kwa sababu ya kuliishi kusudi lake. Mungu ameleta maana katika siku zake. Kusudi linaleta maana katika siku zako. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7. Tunapokwenda kulisikia somo la kusudi, twende kwenye Mhubiri 10 mstari wa 7, alafu ukalitafakari hilo andiko. Mhubiri 10:7.
Mhubiri sura ya 10 mstari wa 7.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, mimi nimeona watumwa wakipanda farasi. Maana yake wanaotakiwa kutumwa wanatembelea usafiri wa wafalme. Wanaotakiwa kutembea kwa mguu wanakwenda na usafiri, wanakwenda na gari lako. Alafu wale ambao walitakiwa kumiliki usafiri wanakwenda kwa mguu. Ndiyo maana ya hilo andiko. Kwa sababu gani? Wengi wenye kusudi wanapigwa aina fulani ya vita inayowafanya wasiombee kusudi, waiombee ile vita. Bwana Yesu asifiwe. Wengi waliobeba kusudi, kuna aina ya vita wanapitia, kuna aina ya bajeti maisha yao yanawalazimu kuiishi, ambayo hiyo bajeti inawaongoza kuombea bajeti, kuombea deni. Hawaombei maisha ambayo Mungu ameweka ndani yao, hawaombei kusudi ambalo Mungu ameliweka. Kwa nini nakwambia hivi? Natamani mtakatifu, vita vinavyozidi usijitegeze kwa kile kitakachofuata, shambulio litakalofuata. Endelea kuombea kusudi. Nikiwa katikati ya kuombea kusudi, vita vinakujaga, mashambulizi yanakuja, wanajaribu kupita mpaka ukutani kuja kunishambulia, lakini siachi nikaenda nikaombea mashambulizi ya ukutani, siachi nikaombea wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Naliombea kusudi la Mungu litimie duniani. Wengi walionuia wakasema nitajenga vikubwa sana, hawakuvifikia kwa sababu waliviombea vikubwa walivyotaka kuvijenga, hawakuliombea kusudi. Kusudi lako linahitaji aina fulani ya msingi ili liweze kutimia. Msingi wa kusudi ni maarifa na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, mnaamini kuna knowledge unaweza ukaipata bila kusoma? Si discourage kusoma wala kufuatilia vinavyokuhusu kwenye mtandao wa kijamii. Yamkini kuna mtu mahali hapa wito wake unahitaji kufuatilia kitu kwenye mitandao ili azidi kupata knowledge. Amina. Ili uzidi kupata maarifa juu ya hicho kitu, lazima ufuatilie kwenye mitandao. Sikukatazi kufuatilia kwenye mitandao, lakini mitandao inatakiwa iwe ina kiasi. Wengi hawajasikia sauti ya Mungu kwa sababu wamesikia sauti ya mtandao. Saa hizi kuna vikaratasi vinatengenezwa ambavyo viongozi wa serikali hawajasema, lakini vinatengenezwa na wewe unakishare, unahisi amesema kweli. Kwa hiyo masikio yako yamejaa taarifa zisizo sahihi, na nikwambie kila taarifa ina roho nyuma yake. Amina. Taarifa ya mzaa ina roho ya mzaa nyuma. Sio kila mtu ni comedian, lakini leo comedian wamekuwa wengi kwa sababu kila sehemu kuna taarifa ya mzaa. Kwa hiyo taarifa ya mzaa imezaa roho ya mzaa. Kila mtu anataka kuonekana wa kwanza kupata taarifa na anaweza kuchekesha. Lakini kuchekesha sio profession ya kila mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni kwa sababu kuna taarifa za kuchekesha zimetembea na kutembea na zimezaa roho ya kuchekesha katikati ya watu. Watu wengi wanaishi vichekesho.
Bwana Yesu apewe sifa. Fuatilia taarifa yoyote unayoipata, ina spiriti nyuma yake. Mashtaka unayoshtakiwa yana spiriti nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa na umeshawahi kushtakiwa kwa kitu ambacho hujafanya, si ndio? Ama ukashtakiwa kwa kitu ambacho pia umefanya ni kweli. Mashtaka yana kusudi, na kusudi la mashtaka ni uadui. Kusudi la mashtaka ni kukutoa kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao una makusudi, kuna spiriti ya mashtaka inawatafuta, na hiyo spiriti ya mashtaka ni kwa sababu anayeshtaki ni adui ambaye anataka kuderive kitu kwenye kiti kilichobeba kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Kiti kilichobeba kusudi kinashtakiwa, na ndio maana Ayubu alikaa kwenye kiti cha kumwabudu Mungu tofauti na wanadamu wote duniani. Alipokuwa amekaa kwenye kile kiti, adui alimshtaki. Maana ya jina Satan ni mshtaki, accuser. Amina. Jina ambalo shetani alipewa na Mungu sio Satan, alipewa jina linaitwa Haleli. Haleli ni neno lililozaa neno haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mbona limepoa leo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya maana yake msifu Bwana. Haleli maana yake mwana wa sifa. Mungu alimuita mwana wa sifa, lakini tabia ikamzalia jina mshtaki. Biblia inasema atushtakiaye ndugu zetu mchana na usiku. Shetani kwa nini akushtaki wewe? Ni kwa sababu anataka nafasi, anapigania dominion na transgeneration. Aweze kushika kizazi na kizazi, lazima ashtaki. Na mashtaka ya muovu yanapitia mtu aliyekubali kutumika. Ukiona mashtaka yanakuja kwenye njia yako, angalia we distance yako na msalaba ni iko kiasi gani. Umeenda mbali na msalaba kiasi gani? Yamkini uko pale pale msalabani na bado unashtakiwa. Kumbuka Yesu hata alipokuwa kwenye msalaba alishtakiwa. Kuna watu walikuja wakasema aliwaokoa wengine, sasa ajiokoe mwenyewe. Hayo ni mashtaka kwamba ameshindwa kujiokoa. Alipolia Eloi Eloi, watu wakasikia Elia Elia. Biblia inasema kuna watu wakasema muone anamuita Elia, ngoja tuone kama Elia atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walisema ngoja tuone kama Elia atakuja? Maana waliwahi kusikia tetesi eti Yesu alipokuwa kwenye mlima wa mageuko alitokewa na Musa na Elia. Basi tuone waliomtokea kama watakuja kumshusha kwenye huo mti. Mashtaka yakamfuata Yesu mpaka msalabani. Ni nini unajifunza? Kuna kipindi umebeba msalaba wa maisha yako ambao ni mzito na watu hawajui unachokipitia, hawajui pain unayoipitia ndani, lakini bado wanakushtaki. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui ni kiasi gani mbavuni unatoka damu, kwenye mikono unatoka damu, lakini bado wanaachilia mashtaka. Mashtaka yoyote yana dhumuni nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia wachawi wakikutana, hatua ya kwanza wanayofanya wanaleta mbele ya mkuu wao ajenda kwamba na dada fulani siku hizi anavaa miwani na anaongoza maombi. Wanasema kaacha Uislamu anaongoza maombi haya, ngoja tumfanyaje? Anasema mpigeni kichomi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku wake unasikia mzigo wa kumwombea kiongozi wa maombi. Usije ukasema yule dada naomba vile nimwombee mimi, muombee. Bwana Yesu asifiwe. Muombee, muombee yule ambaye Mungu amekuhimiza. Katikati yetu kuna watu Mungu amewapa mzigo. Muombee mtumishi fulani. Unasema mimi nimesikia madhabahuni ukimwombea mchungaji ndio unabarikiwa. Huyu dada siwezi kumwombea. Muombee, maana kuna mshtaki anayemshtaki kila mwenye haki. Kuna mshtaki ambaye hataki dhumuni la msalaba litimie. Nikwambie, Yesu angeshuka katikati ya msalaba, dhumuni la msalaba lisingetimia. Maana ilibidi aangikwe alafu afe msalabani. Baada ya kufa azikwe alafu afufuke. Angeshuka msalabani kwa aina ya mapigo aliyopigwa, scientifically commented, watu wanasema bado angeparalyze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa masaa matatu Yesu alipokuwa msalabani alikuwa anategemea uti wa mgongo kupumua. Mikono na miguu vilikuwa haviwezi kumbeba, maana mikono ilikuwa inategemea misumari. Kwa hiyo alikuwa na struggle ya kujikusanya ili aweze kukaa sawa, na miguu imeshikwa pamoja na msumari mmoja na mikono. Kwa hiyo inabidi ajivute juu ili asielemee chini, misumari ikamuumiza. Hata angeshuka pale bado angeparalyze. Kwa masaa matatu alikuwa anakamua damu yote mwilini. Yesu alikufa wakati damu yote yote kabisa imetoka.
Katika struggle ile ya masaa 3 ambapo mtu anapigania maisha yake, na nikwambie nature ya dhambi inafanya Mungu akuache. Kwa hiyo Yesu alipoacha ardhi, Bwana Yesu asifiwe, unanielewa? Yesu alipoacha ardhi akawa juu ya mti, akaondokewa na haki, akawa laana, ndio maana yake. Amina. Alafu haki ikaja juu ya kila mwanadamu aliyekanyaga ardhi. Amina. Kwa hiyo toka msalaba umelazwa hivi, alivyoinuka yeye akawa laana. Sasa unapofanyika laana, uungu unakuacha. Ndio maana sehemu zote alizokuwa anapigwa hakuwa analalama, alikuwa anaongea 7 words. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja kuongelea juu ya maneno 7 aliyoongea kila sehemu alipopita. Lakini mwisho alipoondokewa na Roho Mtakatifu, sijui kama unaelewa. Mwisho kabisa Yesu alipokuwa msalabani aliondokewa na Roho Mtakatifu. Ndio maana akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pale ndio for the first time Yesu amebeba asili ya dhambi. Yeye mwenyewe kumbuka, hakuwahi kutenda dhambi, lakini alipokuwa kwenye ule msalaba ndio kwa mara ya kwanza akajua namna ya dhambi ilivyo. Yamkini kuna dhambi umewahi kufanya, unajua ile hali ya kujihukumu. Ukitaka kuomba kuna kitu kinakwambia wewe ndo wa kuomba wewe, hebu acha mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia hilo neno unasema basi Baba, naachilia neema, utakavyoona sawa na iwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kulala. Huwezi kumwambia Mungu hivyo. Ukisikia sauti ya kukuhukumu ni kwa sababu umekisogelea kiti cha rehema. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo hapo umeshawahi kusikia sauti inakuhukumu sana, ni kwa sababu umekisogelea sana kiti cha rehema, na kiti cha rehema kina kawaida ya kuwa na majibu. Ili usipate majibu, lazima adui akuletee mashtaka yako ya kale. Kwa hiyo mara nyingi ukishajitakasa ukaanza kushukuru, Bwana Yesu asifiwe. Unasikika mpaka huko nyuma? Bwana Yesu asifiwe kule nyuma. Mnanisikia vizuri? Nasema mtu yoyote wakati anayeanza kuomba, akianza kuomba toba, alafu akafuata kushukuru. Unaanza na toba alafu ukafuata kushukuru, kuna mlango unafunguka unakuelekeza kwenye hatua za rehema. Sasa unapomaliza toba ukaingia kushukuru, Bwana nashukuru kwa ajili ya uhai, na kushukuru kwa jinsi ya ulivyoniumba, na kushukuru kwa kuwa nilivyo navyo, hata kama havitoshi, lakini kuna mwingine anaviomba, ila umeona ni sawa mimi kuvipata, nasema asante Bwana. Unaachilia shukurani. Usichanganye shukurani na majivuno. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unashukuru, unashukuru, ghafla kuna kitu kinakwambia hebu kumbuka ulivyodanganya. Unajua kuna mtu anaamini ule uongo wako mpaka leo. Hebu achana nayo maombi. Umetoka kumsema mtu, hebu acha hayo maombi. Ukisikia hivyo usiache, maana umeelekea njia ya rehema, na njia ya rehema ina majibu. Bwana Yesu asifiwe. Najua wako watu katikati yetu sasa hizi mpo mnauelekea msalaba, una struggle ili kupata tu pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokichunguza kifo cha Yesu kisayansi wanasema ile aina ya tocha ilisababisha kila alivyokuwa ana inhale, akivuta pumzi inaingia pumzi, akitoa inatoka na damu. Kila akivuta pumzi mgongo wake umekuwa disfigured, umekatwakatwa. Fimbo alizochapwa zilikuwa zina mijeledi mitatu, amechapwa mara 39, inaleta vidonda 117. Kwa hiyo mgongo ulikuwa haueleweki, na umbile lake Biblia inasema, Isaya ametabiri, anasema umbo lake liliharibiwa zaidi ya mwanadamu. Kwa hiyo wakati anapigania maisha yake, watu hawajui nini anapitia, wanaleta mashtaka. Wanasema aliokoa wengine ajiokoe mwenyewe. Mtakatifu uliye mahali hapa, unaweza na wewe ukawa unaletewa mashtaka. Unaweza ukawa unapitia kipindi fulani kigumu sana na bado unasikia mshtaki anaachilia mashtaka. Mashtaka yanaachiliwa kupitia watu, mashtaka yanaachiliwa kupitia mawazo. Mashtaka yanatoka moja kwa moja kutoka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako binafsi yanaweza kukushtaki wakati umeusogelea msalaba. Majirani wanaweza kukushtaki wakati umeusogelea msalaba. Yoyote anayelitafuta kusudi anausogelea msalaba. Unapousogelea msalaba, adui hawezi akakunja mikono akusubiri mpaka ufike pale. Adui atatokea kama vitu vingi, atatokea kama feri ya chuo. Adui anaweza kutokea kama disappointment kwenye biashara. Adui anaweza kutokea kama disappointment kwenye ahadi ambayo uliitegemea.
Wakati unalitafuta kusudi, kama kinachozaliwa kitazaa vingine, kulikoni akapigana na vile vitakavyozaliwa? Ni bora apigane na huyu mzazi wa vile vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana wakati wa kulipigania kusudi, lazima ndani yako kujae neno. Aliyejaa neno anakata tamaa asubuhi, lakini ukimfata mchana anakwambia nitasonga mbele. Aliyejaa neno anakatishwa tamaa kwenye ndoto, akiamka anashukuru kwa sababu amejengwa kwenye solid foundation inaitwa word. Foundation yake inaitwa neno. Kwa hiyo kila anaporushiwa mashtaka, kila anaporushiwa kitu kisicho sahihi, ule msingi unamuhami. Tunapokuambia soma neno, ni kwa sababu kuna msingi Mungu anajenga ndani ya spiriti yako. Unasema nimekata tamaa, sitajaribu tena. Kama ikiendelea hivi, hata kanisani sitaenda tena, kwa sababu niko msalabani. Watu hawajui natoka damu kiasi gani ndani ya moyo wangu. Ninacheka kwa nje, lakini watu hawajui nimepigana bato ngapi mpaka kufika hapa, mpaka kuweza hata kupanga, mpaka kuweza kununua nilichonunua, lakini bado mashtaka yanaendelea kuja. Bwana Yesu apewe sifa, asifiwe. Najua kuna mtu naongea naye ambaye ameusogelea msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna sehemu utakayopingwa kama utakapoanza njia ya kweli, na hakuna aliyeanza njia ya kweli Mungu akamwachilia aaibike mwisho wa ile njia. Bwana Yesu apewe sifa. Yoyote aliyeamua kwamba nitauelekea msalaba, nitaielekea njia ya kweli, adui hawezi akakaa akatulia akafunga mikono yake, ataanza kuleta vithibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya imani, watu wa Mungu? Maana ya imani ni hii, watakatifu. Amina. Ukiamini wakati mkate upo kwenye meza, ukiamini wakati hela iko kwenye wallet, ukiamini wakati kwenye kitambi kuna maziwa ya mtindi, ukiamini wakati kila kitu kipo, bado haujaamini. Ukipewa sababu ya kutokuamini na ukiendelea kuamini, ndio umeamini. Kwa hiyo naongea na mtu ambaye yuko hapa saizi ameanza kupewa sababu za kutokuamini. Bwana Yesu asifiwe. Anawaza, mbona marafiki zangu wanaenda disco? Mbona marafiki zangu wanadanga? Mbona marafiki zangu wanafanya mabaya? Inakuwaje maisha yao yananyoka? Mimi nimeamua kutulia na Mungu, vitu havitokei. Kuna kujaribiwa kutokuamini. Ukiamini ndio umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe aliyejazwa Roho Mtakatifu kuliko mtu yoyote, kuna siku Roho Mtakatifu alimwacha. Yesu aliwahi kuachwa na Roho Mtakatifu, akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Bwana Yesu asifiwe. Maana nature ya uungu haikai katika dhambi. Sasa Yesu alipokuwa juu ya mti, Biblia inasema amelaaniwa yoyote angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo kwa kuwa alikuwa juu ya mti, kwa sababu ilikuwa ni sheria ya Rumi, wahalifu wale wakubwa kabisa wanasulubishwa kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Na sharti wasulubishwe Ijumaa, alafu Jumamosi isifike. Bwana Yesu asifiwe. Huko hapa una marafiki wa Kisabato, eh? Si ndio? Ikifika mida ya saa 10, saa 11 waendelee kufanya kazi, si ndio? Wanakuambia saa hizi mimi sigusi kazi. Sasa sheria ya msalaba ilibidi muda ule pia asiwepo mtu juu ya msalaba. Kama bado yuko hai anavunjwa miguu. Ndio maana mhalifu wa kushoto kwa Yesu na kulia walivunjwa miguu ilipokuwa inafika saa 9 mchana. Lakini wakaenda kumwangalia Yesu, tocha aliyopata ilikuwa hairuhusu maisha. Wakasema huyu amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili wake unaonekana kama ana uhai, ila ameshakufa. Hawakumvunja miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Ili asiwe hai siku ya Sabato. Unanielewa mtakatifu? Ili asiwe hai siku ya Sabato. Lakini yale masaa matatu kuanzia saa 6 mpaka saa 9 alipokuwa anapigana na maisha yake ili aweze hata kupumua, alikuwa anapigana na maneno ya watu. Na ndio maana Luka sura ya 4 ukisoma yote itakueleza kwamba Yesu alipomshinda shetani kwenye yale majaribu matatu, Biblia inasema shetani alimwacha kwa muda. Kuna watu mko hapa, mpo kwenye mifungo, na katika hii mifungo kuna sauti inakusemesha, kama wewe ni mwana wa Mungu liamuru jiwe kuwa mkate. Kuamuru jiwe kuwa mkate ni kuichakachua kweli. Amina. Kuijua kweli inavyotakiwa kuwa na kuiduplicate. Bwana Yesu asifiwe. Kuigeuza kweli ndio kuligeuza jiwe kuwa mkate. Yesu alikuwa anaweza kuliamuru jiwe kuwa mkate, lakini hakufanya vile. Najua sasa hizi anakuja majaribu kwa nguvu sana, maana umesema sitaki kuajiriwa, nataka nijiajiri. Unajaribiwa sana uamuru jiwe kuwa mkate.
Ili upate kitu fulani ukae standard. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye anajaribiwa kuamini kwake. Kuamini kwako kiwa kuna sapoti imani, bado haujajaribiwa na bado haujaamini. Kuna watu wanajidanganya wanaamini, lakini bado imani haijajaribiwa. Kuna ndugu uliyekuwa unamtegemea atakwambia huko ulipoenda ndio sehemu sahihi. Anaanza kukwambia kama huko hilo kanisa ni sahihi, tulete basi hata maiti apone. Acha kwenda huko. Bwana Yesu apewe sifa. Ukianza kujaribiwa kutokuamini, maana yake imani yako Mungu ameiamini. Ibrahim, Mungu alipomuita baba wa imani, shetani hakukaa kimya. Shetani alikuja kama ugumba. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani alikuja kwa upande wa Ajili ili atokee Ishmael. Shetani alikuja kama vitu vingi sana, akate tamaa katikati ya nyumbani kwake na Moria. Kutoka kwa Ibrahim mpaka Moria ni kilomita 70. Njiani alikuwa na uwezo wa kukata tamaa, akamwambia Mungu nakupenda, lakini Isaka simtoi. Na agano lingeendelea chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kusudi lako likafanyika chini ya kiwango kwa sababu umekataa kupita kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na mtu ambaye uko mahali hapa, usikubali kusudi lako likawa chini ya kiwango. Biblia inasema kwa mbele za Mungu kuna vyombo tofauti, kuna vyombo vya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Silver ni madini mazuri sana, lakini kwa heshima kabisa, with all due respect, kuna watu wakiona hereni ya silver hapo hawaokoti. Uongo. Bwana Yesu asifiwe. Akiona hereni ya silver hapo haokoti, lakini dhahabu ikidondoka popote, hata kama kiuno kinauma, utachuchuma, utaiokota, afu utasema lakini hii ni pure gold. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utaenda kuitumia utahifadhi because it is gold. Dhahabu inasafishwa kwenye moto. Dhahabu inaandaliwa kwenye moto. Biblia inasema watu wa Mungu ni vyombo. Kuna vyombo vya kuheshimiwa na kuna vyombo havina heshima. Ukiona umeanza kupita kwenye heat, umeanza kupita kwenye moto, ni kwa sababu Mungu ana refine dhahabu iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna shuhuda zisipojengwa leo, kesho hautakuwa na cha kusema. Watu watakwambia umeipataje hii kazi, imekwaje? Wanasema wewe unajua hapa mjini. Mimi si unajua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si unanijua haitoshi kumfanya mtu avuke sehemu aliyokwama. Mimi si unanijua haitoshi kutuonyesha ni namna gani Mungu wako ametukuka. Kuna shuhuda ukiitoa, kuna namna ulivyongoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ngoja ulioingoja, ukiweza kungoja hivyo na ukavuka salama. Kuna watu ukisimama mbele yao ukawaambia it was not simple, the story behind my glory is this. Nyuma ya kila utukufu kuna hadithi. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio hadithi ya utukufu mnaoiona. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Kuna historia ya mtumishi nimekuwa naifuatilia, naisoma, lakini nimekuja kugundua karama yake ya kuponya ilipoanza, alianza kujiponya mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu anaitwa Edmund John. Bwana Yesu apewe sifa. Mara ya kwanza alipomwombea mtu wa kwanza akapona, shetani alitengeneza threat, yeye mwenyewe akaumwa tumbo. Akaumwa, alipoliombea tumbo lake likapona, akafufua wafu wawili. Baada ya hapo, Bwana Yesu apewe sifa. Akafufua wale wafu kwa sababu gani? Kwa sababu aliamini katika uponyaji ambao Mungu alimtumia yeye kumponya mtu baki na yeye mwenyewe. Mwovu akishajua Mungu amekudesign na uponyaji ndani, atadesign threat inaitwa gonjwa, atadesign threat inaitwa depression. Na nikwambie, depression ni ugonjwa wa kiroho ambao we mwenyewe unaweza ukajiponya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vimbe hautahitaji kuzipeleka hospitalini, mkono wako mwenyewe utaweka, utasema Yesu na yeyusha, mimi siwezi kuwa na tumor. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna magonjwa yakitamkwa kwako unaanza kuwaza maisha yangu yamefika ukingoni na umri huu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka usimame we mwenyewe. Kuna vingine hautahadisia watu, utasimama utasema Yesu, nina design destiny yangu, this is not my destiny. Bwana Yesu apewe sifa. Hii sio hatima yangu. Hatima yoyote ambayo ni kubwa ina vita ambayo ni kubwa. God is good all the times. Waebrania, hapana, fungua Warumi 8:28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28.
Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Walioitwa kwa nini?
Kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kusudi hautalikatia tamaa kama ukilipenda. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi lililo ndani yako kama unalipenda, thamani yake itapanda. Kuna kusudi la mtu alipandi thamani, maana kuna aina ya upendo ameweka ni kila siku ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Akipata sawa, akikosa pia sawa. Lakini kuna mtu akikosa anaona sio sawa kwa sababu ya namna anavyolipenda kusudi. Mungu akikupa kusudi, ana design kitu cha kulipenda lile kusudi. Sawa? Nasema Mungu akikudisainia kusudi, anakudesign pia kuna kitu atakutengenezea kwenye maisha ambacho kitakutengenezea hope. Kuna madhabahu anaweza akaidesign hii madhabahu ndio ikawa tumaini lako. Kila ukikata tamaa unasema nikienda sehemu fulani nitapata furaha yangu. Ile sehemu inakuwa mama wa lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema nikifika Yada, hata kama nina uzito nitapata amani. Bwana Yesu asifiwe. Utajisikiaje mtu wa Mungu umekuja mahali hapa kuja kuombewa, alafu siku hiyo nikatoa tangazo nikasema Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuwa katika maombi ya kina na nimemaliza siku 21, Mungu ameniambia niendelee na uhasibu. Kanisa haikuwa wito wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namwaga machozi hapo, alafu namleta mchungaji hapa, ana tumbo nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Anakola na anamwambia kuanzia leo huyu mwana theolojia atawaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna utakata tamaa. Utasema kama huyu aliyesimama mbele alikuwa alijui kusudi, yote toka mwanzo hayakuwa sahihi, na wewe utakata kona. Kama upo hapa, Mungu anataka kukuita icon. Uwe icon kwa wengine, wasimame waangalie maisha yako. Atahakikisha umekata tamaa mara nyingi na umerudi kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakata tamaa zaidi ya mara 5, 6, 7 na utarudi kwenye nafasi. Kuna kipindi, kuna vitu huwezi ukawaambia watu kwamba eti nilikosea, nilidanganywa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna doctrine ulishafundisha watu wanaishi, alafu wewe umeigundua kweli, umegeuka, umeiacha. Baada ya kuiacha wengine wanaendelea nayo. Umetubu wewe vipi kuhusu hao wengine? Kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu watu wa Mungu hatuvipimi kiakili tu ya kibinadamu. Ndio maana wanasema common sense is not always common. Mwangalie jirani yako, mwambie asisinzie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Watakatifu, kama haujawahi kukata tamaa na ukakirudia kile kile, Mungu hawezi kukuamini na kitu kipya. Kama haujawahi kulia ukasema sitarudia tena, sitaenda tena kanisani, alafu ukaenda tena, Mungu hawezi kukuamini na kile atakachokupa. Kusudi lazima lijaribiwe. Kuna watu hapa wanamwomba Mungu mume, akikuonyesha mara moja unasema Bwana asante. Kumbuka hata adui anaonyeshaga maono. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema neno la Mungu limejaribiwa mara 7 kwenye moto. Binadamu je? Kama neno ambalo liko perfect limejaribiwa mara 7, limepita kwenye moto. Yani hili neno ambalo mnaliona watu wa Mungu katika ulimwengu wa roho limepitishwa kwenye moto mara 7 pasipo kuteketea, ndio tumewekewa sisi tuliishi nafsi yetu ile neno ambalo limejaribiwa mara 7. Lakini wewe ndoto hauihakiki hata mara moja, maono huyahakiki hata mara moja. Ukiomba, ukiona vikopo vya naniliu, Bwana Yesu asifiwe, kauze alizeti. Umeomba, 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 shetani anajua ukianza kuuza alizeti haipiti mwezi alizeti itakauka Singida. Unatoka kwenye maombi unasema nilikuwa katika maombi, Mungu ameniambia niuze alizeti. Shetani anasema safi, neno lenyewe limejaribiwa mara 7, huyu ajaribu maono hata mara moja. Kila maono unayoyaona unatakiwa kuyapitisha kwenye moto wa damu ya Yesu. Uiambie haya maono kama ni ya kweli na yadumu, ninaweka chujio la damu ya Yesu ndani ya ufahamu wangu, huyu mtu ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna destiny helper, shetani akishaona huyu mtafika mbali, atabeba kitu kwenye kusudi lako, anakuletea hisia isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu na wewe ni mwepesi kuziadapt hizo hisia, unaziadapt. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Unashangaa umeruin kitu ambacho kilitakiwa kuwa cha siku zote. God is good all the times. Kila maono yanahakikiwa na moto wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu limehakikiwa mara 7. Bwana Yesu apewe sifa. Limehakikiwa, maana yake limepita kwenye moto, limepita kwenye moto 7 times, ndio tukaandikiwa tukaliishi.
Hata kusudi lililo ndani yako kuna kipindi litahakikiwa kwenye moto. Kuna kipindi litahakikiwa kwenye moto ukiwa na kundi. Kuna kipindi litahakikiwa na moto ukiwa peke yako. Kuna kipindi litahakikiwa na moto ukiwa na mtu ambaye anatakiwa akutie moyo afu yeye ndo anakukatisha tamaa. Kama kuna mtu akutakiwa kumwambia Ayubu akufuru afe, ni mke wake. Mungu alijua thamani iliyo kwa mke wa Ayubu, aliwaacha wote wakafa, lakini mke hakufa. Watoto wakafa, mifugo ikafa. Kuna kabila linaitwa Waseba, wakachukua kondoo ngamia wake wote. Yaani Waseba walikuwepo miaka yote, wanakuja wakitaka ngamia wananunua. Lakini siku ile wakapata ujeuri wa kuwachukua bure, wakaondoka nao wakaenda kwenye nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mke akabaki. Kwa hiyo yeye peke yake alibeba kusudi la kumtia moyo, akamwambia Ayubu, mkufuru Mungu wako ufe. Ukiwa umebeba kusudi na kusudi likiwa limeukaribia msalaba, usishangae yule wa karibu akakwambia mkufuru huyo Mungu ufe. Hatuoni maana ya hichi kitu ulichobeba. Tunasikia kila siku waliobeba kusudi wanapigwa mawe. Wewe utapigwa mawe mpaka lini? Kila siku upigwe mawe, basi hatujaona hata hayo matunda ya mawe yako. Tuone tunda hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hekima kama za Ayubu unamwambia wewe tulia. Hatuwezi tukapata mema kila siku kwa Mungu. Hata kuwa hapa tayari tumevuna mema. Bwana Yesu apewe sifa. Hata huu uhai unaokufanya uongee hichi unachoongea ni mema tumevuna kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu hakuangalia kinachoonekana, aliangalia kitu kinachotarajiwa. Kusudi lina kawaida ya kuviangalia visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kusudi lina kawaida ya kuangalia the unseen world, alafu inaangalia itapachesi vipi kitu kule. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wakati anamfufua Lazaro wa kuomba, watu wa Mungu, Yesu aliletewa taarifa kutoka sehemu Yesu alipo mpaka Bethania ni mwendo wa siku nzima, lakini anaambiwa taarifa kwamba rafiki yako anaumwa. Badala kwenda haraka haraka kumponya, Biblia inatuambia alikaa ndani siku mbili, atoki nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine rafiki yako ndo amebeba uponyaji, alafu anaambiwa unaumwa, haji. Amekaa 24 hours times 2, amejifungia ndani. Usifikiri Yesu alipenda kujifungia ndani. Alikuwa anamuuliza Mungu, niende Bethania nikamfufue, nikamponye Lazaro. Anaambiwa no, kuna mata zinabidi zifike mpaka kwenye kufa. Zikisha kufa ninataka kuzifufua ili nisijulikane tu kama Mungu mponya wagonjwa, nataka nijulikane kama Mungu mfufuaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna gift ndani ya watu zinafika hatua mpaka zinakufa, alafu Mungu ndio analiamsha kusudi. Kwa nini analiamsha kusudi muda kama huo? Anataka ajulikane kama Mungu mfufuaji. God is good all the times. Tunapoingia katika kuomba leo, tutaomba tu kinyume na maneno ya mshtaki. Amina. Tutaomba kinyume na maneno ya mshtaki. Najua kuna watu wengi sasa hizi wamesema nitafunga mwenyewe, afu sitamwambia mchungaji wala mtu yoyote. Nitafunga, tunataka nisikie hatima ya familia yangu. Ghafla kuna maneno ya mshtaki yanakuja. Kuna simu zinakuja za ndugu. Wanakwambia wewe umekuwa na kiburi, tunakuona kapicha kako unajiona mtu, unashindwa kutuma hela huko. Watu wanashindwa kuelewa ulicho nacho kilichobaki ni yako kapicha. Bwana Yesu apewe sifa. Huna pesa. Huna hali. Upo kama kitumbua kimezunguka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na bado watu wanakuambia endelea hivyo hivyo, lakini kuna siku utatukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku utatukumbuka. Watu hawajui namna unayopitia. Kuna watu wana estimate maisha yako kwa vile ambavyo wanawaza wao, na sio wote wanawaza kile unachokipitia, na bado haibadilishi unachokipitia. Bado unapita pale unapopita, na watu hawaelewi unapopita. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Hiyo haitabadilisha pale unapopita, lakini kuna kipindi cha kupita kwenye moto ili kusudi liwe refined. Kuna kipindi utapita katika mtikisiko ambao watu hawawezi kuelewa, mama baba hawawezi kuelewa, na hapo unapopapita pamekuwa designed kabisa kwenye ulimwengu wa roho ili uvuke salama, uwe chombo cha heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Tunafurahia sana vyombo vya heshima vikisimama sehemu, lakini kipindi vinapita kwenye moto hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti pia ya kujipita kwenye moto na ya kujipitisha kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamejipitisha kwenye moto na kuna watu wanapitishwa kwa ajili ya kusudi kwenye moto. Bwana Yesu apewe sifa. Naongea na mtakatifu mmoja, nataka nikwambie kusudi linaumaga.
Kuna kipindi kusudi linauma, kuna kipindi kusudi linafurahisha, kuna kipindi kusudi linafanya mpaka watu wakuige. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna utakuwa unatembea mpaka watu watatamani watembee kama wewe, lakini hawajui, hawatamani usiku umie kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko madhabahuni tunaomba manto za watumishi wengine, hatujui zile neema walizipata, walijikata kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasimama hapa tunasema baba yangu wa kiroho akifanya watu wote wanaanguka, lakini kuna siku walijikataa, karibuni miaka na miaka wamekaa katika maombi, watu hawaelewi kwa nini huyu mtu anashinda kanisani, kwa nini anaishi kanisani, kwa nini anafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilimtumia mtumishi wa Mungu sadaka, nanyi mnamjua. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mtumishi, Mungu akubariki na ninaomba Mungu anipe sehemu ya roho yako maradufu. Kawaida ajibugi message. Bwana Yesu asifiwe. Akanijibu amen. Pale pale nikasikia kivuli kimenivaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia nguvu kubwa. Kuna price ya kitu kama kile kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ukiomba tu mara mbili ya mtu mpaka unasikia nguvu zimebadilika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema amina, alisema amina iwe kwako kama ulivyoomba. Nikasikia nguvu za ajabu zimekuja juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna price ya kupata kile kitu. Amina. Na ukishakipata hakimanifesti mara mbili vile vile, kuna price na wewe unatakiwa ulipe. Uko hapa unataka biashara kubwa, uko hapa unataka familia zilizo stable. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, sio tu binadamu anaweza kuishi nje ya kusudi, hata taifa linaweza kuishi nje ya kusudi. Waulize wazee wetu walikuwa wanalipwa 1500 kwa mwezi na inatosha. Watu ambao baba zao wamezaliwa 70 utawajua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio miaka baba zetu sisi walikuwa wanalipwa mshahara. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, nasema kuna miaka baba zetu walijenga nyumba kwa shilingi 40,000. Maana yake nchi ilikuwa katika kusudi. Kuna miaka, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna miaka ulikuwa ukiitwa, ukienda pale ulipoitwa bila kuitika unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukipigwa ukinyamaza unapigwa ili ulie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipigwa ukilia unapigwa ili unyamaze. Ile miaka ndo imejenga aina ya nidhamu tunayoona nayo baadhi ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisimama pembeni ya mtu mzima afu ukacheka bila sababu unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisikia habari kwa jirani ukazileta nyumbani na ni za kweli, Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa umesikia hapo unasema nimemsikia baba fulani kaongea, unapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukililia wageni wakati wanaondoka, wakiondoka, Bwana Yesu asifiwe. Wakiondoka unapigwa. Nyinyi mlikuwa mnapigwa hivyo, ndio maana mmekuwa na nidhamu na leo mmeweza kusimamisha vitu, lakini nyinyi mpige watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanao anaweza kang'ang'ania kitu supermarket na hauna hela, unazalilika tu pale, bwana twende. Bwana Yesu asifiwe. Twende. Unakumbuka we zamani ulivyokuwa unafanya, ukililia wageni wakiondoka, mnaingia chumbani. Bwana Yesu apewe sifa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ni uongo watakatifu? Vile vitu ndio hivyo vitengeneza jamii ya zamani ilikuwa ndani ya kusudi. Ndio maana watu wa kipindi hicho walikuwa na adabu, lakini wa sasa hizi wanakustai kwa sababu hata wakikurushia konde watapigwa picha. Tumekuwa na kizazi ambacho kimetoka kwenye kusudi, watoto wametoka kwenye kusudi, jamii imetoka kwenye kusudi, taifa limetoka kwenye kusudi. Leo 40,000 sio pesa kwako, kwa sababu hata pesa imetoka kwenye kusudi. Mungu aliweka nguvu kwenye pesa ili tuheshimiane. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ameweka nguvu kwenye hela na ameachilia atakayeiposesi akawe na nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vitu vimetoka kwenye kusudi. Napofundisha kusudi, mtu mmoja akirudi kwenye kusudi, familia inarudi kwenye kusudi. Familia ikirudi kwenye kusudi, jamii inarudi kwenye kusudi. Jamii ikirudi kwenye kusudi, taifa linarudi kwenye kusudi. Kwa hiyo naongea na kiongozi wa taifa hapa ambaye anakwenda kulirudisha taifa kwenye kusudi. Gemu za kucheza kwenye mikono hizi zimefanya watoto wadogo hawatoki jasho. Sasa hizi wana kansa watoto wa miaka 2 3, wana sukari watoto wa miaka 10. Lakini zamani tulikuwa tunakimbia, unapita kama umeme. Bwana Yesu apewe sifa. Mwili unakuwa energetic. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi watoto hawana energy. Vitu vikitoka kwenye kusudi, usifikiri ni kusudi la Mungu. Sio kusudi la Mungu kuiumba dunia ikapoteza kusudi.
Isaya anasema kwenye Isaya 24:20, anasema dunia inawayawaya kama machela. Sio kipindi chao, alikuwa anatabiri kipindi cha leo. Anasema dunia itawayawaya kama machela, itaanguka, alafu hamna mtu atakayeinua tena. Maana yake nini? Kwenye ulimwengu wa roho dunia ina nguzo, taifa lina nguzo na familia ina nguzo. Ikidondoshwa nguzo ya familia, limedondoshwa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 24:20. Isaya kimbia. Yes.
Isaya sura 24 mstari wa 20.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema dunia inawayawaya kama mlevi, inalewalewa kama machela. Alafu anasema mzigo wa dhambi, maana yake watu wanatoka kwenye kusudi kwa sababu ya kuzaliwa kwa dhambi. Dunia ilitoka kwenye kusudi Adam alipoikabidhi dunia kwenye mikono ya dhambi. Yoyote anayetaka kuirudisha dunia kwenye kusudi lazima apingwe, maana huo sio mpango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu nasema Mungu akinipa neema nitafundisha, nitafundisha, lakini hii sasa Mungu anikumbushe, anipe neema nifundishe juu ya namba. Bwana Yesu asifiwe. At least namba 1 mpaka 7. Kila namba ina maana yake, na namba 6 ni namba ya mwanadamu. Maana mwanadamu aliumbwa siku ya 6. Kwa hiyo 6 6 6 zikiwa 3 ni mwanadamu aliyejiita Mungu, yani roho ya makufuru. Iko kwenye kitabu cha Ufunuo. Roho ya 666 inafanya kazi kwa nguvu sana sasa hizi. Hakuna uhusiano kati ya kukata tamaa na kumkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uhusiano. Unaweza ukakata tamaa ukaamua tu basi mimi nianze kutembea tu. Bwana Yesu asifiwe, nenda piga miruzi. Lakini kwa nini leo kila anayekata tamaa anaambatana na kukufuru? Anasema bora huyu Mungu ni kama hayupo. Ni kwa sababu tumekuwa designed tumtegemee. Alafu 666 inafanya kazi kwa nguvu sana. Kuna taasisi ukizianzisha, adui anapiga picha ya kuangusha utawala wa 666, namba yake ya makufuru ambayo inataka itawale dunia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni alama ya mnyama iliyoachiliwa kwenye vyombo vya usafiri, kwenye simu, kwenye vitu vya kila namna. Kwa hiyo kila aliyebeba kusudi la Mungu, shetani amwangalii katika udogo alionao. Kuna watu wanawaza, kwa nini mimi napigwa vita kiasi hichi? Adui anakuangalia kama mtu atakayesimama. Utakaposimama amekupigia picha mpaka mwisho wa safari yako, anaona hauta compromise. Hautakubali kitu chake kikaingia kwa watu, utasimamia kusudi. Na nataka nikwambie kuna wengi wanao compromise ni kwa sababu ya pesa. Sasa Mungu anaona, shetani anaona umezungushiwa pesa, umezungushiwa na uaminifu, anasema nitampata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni bora aadhibiwe na akatishwe tamaa mapema, maana akishasimama kwenye platform yake hatawezekana tena. Kwa hiyo ni bora kumwangamiza mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukifika katika hatua kama hiyo, usijiangalie kama mwanadamu wa kawaida, jiangalie kama mfumo, jiangalie kama taasisi. Muombaji ni mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeomba ni mfumo. Kuna mfumo huko duniani unaitwa New World Order, yaani kuiongoza dunia kwa namna mpya ya mfumo wa 666. Anayeongoza ni shetani, anaitwa Baphomet. Bwana Yesu apewe sifa, ambaye amepewa kuchukua milki ya watu wote wenye majina ili kuingiza vitu kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu binadamu wamekuwa wavivu wa kuwaza, kwa hiyo wanasaidiwa kuwaza na yule aliye icon. Ukianzisha supermarket, ukianzisha shule, ukianzisha kampuni ya real estate, shetani hakuangalii kama ile kampuni, anaangalia shule ambayo itaua kusudi ya shule zake. Leo kuna shule hazikemei simu, hazikemei mavazi mafupi, hazikemei tatuu, hazikemei minyoo isiyoeleweka. Maadamu unalipa ada na unaingia darasani, basi ni sawa. Lakini kuna mtu ndani mwake anachemka shule yenye maadili ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ametengeneza shule hapa, tunasikia ina eka 15, alafu inaweza kuaccommodate wanafunzi 150,000. Zaidi ya hapo hatusikii kitu kingine chochote. Kwa hiyo watoto wanaenda kule wanalelewa, lakini hatujui malezi yao ni ya namna gani.
Bwana Yesu asifiwe. Ase ukiwa na madhabahu hutakiwi kuogopa. Kwa hiyo mimi siogopi, naongea. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanakwenda kule, imagine watu 100,000 wakienda wote wakavuviwa roho ya shetani, wakaondoka form 6 wakaingia chuo wakapokewa na shetani. Wakiingia jamii, kwenye jamii hakuna haja ya kuwakabidhi kwa mtu, wataongozana na yule ambaye walimuishi maisha yote. Amina. Kuna hatua ya uvuvio wa kipepo ukishaongozana nayo, ukifika kwenye jamii hauna haja ya kuambiwa nenda kuwa mentored na shetani, wewe mwenyewe utatafuta mentorship. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wamegraduate hawataki kazi, wako tayari wakae nyumbani na waongoze na yule wanayemwona kwenye mtandao, na ndivyo 666 inavyofanya kazi. Hiyo ni roho ya makufuru, mwanadamu ambaye atakuja kujideclare kama Mungu huko baadaye. Iko kwenye Ufunuo sura ya 13 kwamba Antichrist atatawala miaka 3.5 kwa amani, alafu miaka 3.5 atajiita Mungu, na watu wakikataa ataanzisha vita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akikuita kwenye kusudi kipindi hichi cha mwisho, usijiangalie kama mtu wa kawaida, jiangalie kama tishio kubwa kwa shetani. Kwa hiyo ukipata homa, ukipata ugonjwa, ukapita sehemu ukapoteza simu yako, Bwana Yesu asifiwe, usije ukashangaa ukasema hey, mbona nimetoka kuombewa baraka vimetokea hivi? No, adui anajua anapigana na kitu gani, anajua anapigana na kusudi kubwa vipi. Ukiitwa kuwa mwombezi sasa hizi wa huduma, ukiitwa kuwa mwombezi wa watumishi, adui hakuangalii kama mtu mmoja, anakuangalia kama mfumo. Anajua mfumo huu ndio utainua watu ambao wanashinda majaribu. Maana kuna watumishi unawaombea hata hawapo mahali hapa, wapo katika mikoa. Anasema this is a threat to the new world order. Hii ndio threat ya 666 na hawa ndio nitakaowapinga. Lakini nataka nikwambie, Mungu mtu aliyemtuma anamfinance pia, hawezi akakuacha ukawa chini siku zote. Kuna siku atakuletea rasilimali. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu, kuna kipindi tutaliinua na rasilimali mpaka watu watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimejiwekea moyoni, kuna kipindi nitakuwa naenda kuhubiri mkoani, naondoka na mchicha, naondoka na tembele, nitaondoka na maji ya kuoga, nitaondoka na kila kitu kutoka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika huko kila ninachokitumia ni changu. Mtumishi Reinhard Bonnke alikuwa anaingia kwenye mpaka wa Tanzania kupitia kutoka Zambia kuja kuvuka mpaka unaitwa Nakonde. Kwa wale waliosafiri sasa. Kuna wale wana Dar es Salaam wamezaliwa hapa, wamekulia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna wale wana wa Moshi, wao ni hapa Moshi. Alafu kuna wale wa Singida. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu ambaye anaujua mpaka wa Nakonde. Bonnke aliingia kwenye mpaka na Iveco, mnazozijua Iveco za jeshi 100. Bwana Yesu asifiwe. Zimebeba matenti, zimebeba taa, zimebeba maji, zimebeba chakula. Iveco za jeshi ni gari kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Gari kubwa kama semitela 100 kwa ajili ya kuja kuhubiri Tanzania. Taifa liliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakajua Mjerumani amekuja kupindua taifa, wakamzuia vifaa, akaacha Zambia, akaja hapa akakodi kwa mwenzake anaitwa Egon. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kukodi na akawa anahubiri, na kuanzia hapo wakawa wanamuogopa miaka yote. Huyo ni mwinjilisti ambaye ameutilize potential yake mpaka mwisho. Kama hatutahubiri kiwango hicho, manake sisi sio utukufu wa mwisho. Utukufu wa mwisho inabidi urudi uwe mkubwa kuliko wa Bonnke. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye ametembea na Iveco, gari za jeshi zenye nguvu kutoka Urusi, amenunua 100, zimebeba vitu vyote. Tente ambalo angelifunga lilikuwa linafunika kiwanja cha Jangwani mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wanakaa ndani wakati wako nje. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama kuna nyumba na zenyewe zinapata nafasi kwa mara ya kwanza, nyumba zinakuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hema, mtu amezungusha anahubiri ndani yake. God is good. Amezuiliwa kuingia Nigeria kwa miaka 9. Siku anapoingia wakaja watu milioni 5 kwa mara ya kwanza kwa mkupuo. Hiyo ndio neema Mungu ameweka ndani yako, na kama hautaiangalia kwa ukubwa huo, kila siku utaona mashambulizi ni makubwa. Ndio maana kuna mtu huko njiani unakuja yada, lakini unasema hivi, kuna siku tu, kuna siku siisemi, lakini ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora nipotee. Wewe upotee uende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Upotee uende wapi? Upotee uende wapi? Mungu amekuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora ifike hatua nikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kichwa mara inakuja picha ya passport, mara inakuja picha ya lori limevuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unasema bora ni upotelee wapi? Wewe hutapotea, una kusudi la Mungu ndani.
Na kusudi la Mungu ni wekezo, una pesa ya Mungu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ukiondoka nacho, kuna watu hawatapata hiyo neema maisha yote. Ushuhuda wako mpaka hapo ulipofika, kuna mtu hujakutana naye lakini unamvusha. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tusiendelee sana mpaka hapo, shida yako hakikisha unaiombea praise. Ombea tu praise, nitakuvusha salama. Kila kusudi lina kusudi dogo na kusudi mama. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila maisha ya mtu kuna watu waliobeba kusudi la maisha yote na kuna mtu aliyebeba kusudi la siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu anamleta maisha yako yote ili abebe kusudi lako. Adamu ilibidi awe na Hawa ili Kaini azaliwe, ili Abili azaliwe, ili kusudi liendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Sio tu mtu yoyote, lazima azaliwe Hawa. Vivyo hivyo kuna watu wana kusudi la mara moja na kuna watu wana kusudi la milele, na ipo kwenye Biblia, tutaichambua. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Nenda pamoja na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 15 mpaka 17. Alafu tutaingia katika kuomba.
Mwanzo 37 mstari wa 15 mpaka wa 17. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake Yusufu walikuwa wanachunga mifugo ya baba yao. Amina. Unanielewa mtu wa Mungu? Na tutamaliza hapa alafu tutaingia katika kuomba. Amina. Ndugu zake Yusufu walikuwa wanachunga mifugo ya baba yao. Walipokuwa wanachunga, wakaelekea sehemu inaitwa Dothani. Amina. Walipofika huko Dothani wakakawia. Baba yao akamtuma Yusufu, akamwambia Yusufu, nenda kawatafute ndugu zako. Alipokwenda kuwatafuta, Biblia inasema akamkuta mtu kichakani anazunguka zunguka. Alipomkuta yule mtu akaconnect haraka haraka na Yusufu, akajua huyu anawatafuta niliowaona, na akasikia walichokisema. Yule mtu ni strange person aliyebeba kusudi la maisha yote la Yusufu. Yule mtu asingetokea kwa Yusufu, Yusufu asingeelekezwa Dothani. Asingeelekezwa Dothani, asingekamatwa na ndugu zake. Asingekamatwa, asingetiwa kwenye tundu, asingetiwa kwenye tundu, asingeuzwa kwa Waishmaeli. Asingeuzwa kwa Waishmaeli, asingeishi kwenye nyumba ya Potifa. Asingeishi kwenye nyumba ya Potifa, asingeenda gerezani. Asingeenda gerezani, asingeishia ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yule mtu amekuja mara moja kwenye maisha yake kuconnect dot ya maisha yote. God is good. Kuna watu wanaachiwa kwenye maisha yako mara moja kuconnect dot ya maisha yote. Amina. Mungu akakupe utambuzi wa kuwajua hao watu. Mungu akakupe utambuzi wa kuwajibu vizuri. Mungu akakupe kuelewa kwamba huyu hatakiwi kufungiwa vioo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu natakiwa niongee naye maana amebeba kitu cha maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Niliposema kufunga vioo, kuna mtu ameniangalia jicho la kufunga vioo. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote. Amina. Kuna wengine unawafungulia vioo kwa sababu wamebeba kusudi la kukuelekeza Dothani. Yusuf akamuuliza huyu mtu, ndugu zangu wako wapi? Akamwambia, nimewasikia wakiongea. Maana yake ule mtu ametumika kiroho kabisa kumwelekeza kwenye naniliu hatima ya maisha yake. Katika ulimwengu wa roho ukiona pale, maana yake kutokea pale Yusufu aliingia kwenye shimo, akapita katika misukosuko, alafu akatokea ikulu baada ya miaka mingi. Imeeleweka watu wa Mungu? Kuna watu wamebeba kusudi. Kuna marafiki kwenye maisha yako wamebeba kusudi lako la kila siku. Wao wapo kila siku, lakini kuna mmoja anakuja kwa wiki moja ama siku moja, amebeba kusudi lako la siku zote. Mungu akakupe utambuzi ukamtambue kwa jina la Yesu. Kuna mtu atainuka kama mfariji kwenye kipindi ambacho hukutegemea huyu ndio atakufariji. Ghafla atatokea, utashangaa faraja anayoachilia, muda anaokupa haukutegemea kama huyu ndo atakuwa faraja. Historia isije ikakufunga ukasema lakini huyu ndo amekuwa faraja. No way. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu kuna kitu anataka, Baba shindwa, anaachilia moto.
Bwana Yesu asifiwe. Unambind, unamfunga destiny helper. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu umeshindwa kuyadisani majira. Kipindi cha kujaribiwa, Mungu anarefine mpaka sikio, unakuwa unamsikia kwa namna ya tofauti. Mungu anaongea moyo wako ukiwa tayari. Amina. Kuna kipindi moyo ukiwa una masumbuko, kila sauti inayoongea rohoni unajua Mungu. Mungu anakuambia fulani pia amesababisha anguko lako. Unaanza kupiga, unasema namshambulia. Unatembea, anakuambia lakini pia fulani amesababisha, kuwa naye makini. Unasema nashambulia. Maisha yako yanajaa mashambulio ambayo hayana shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanajaa mashambulio ambayo hayana shabaha. Kuna kipindi kiu ya dhambi inaisha ndani kwa sababu ya aina ya majaribu unayopitia. Ni uongo watu wa Mungu? Uongo watu wa Mungu. Kuna series ya majaribu ukiwa unaipitia, kuna kiu inakata ndani na muda wote unasikia kuna joto la Roho Mtakatifu. Kuna vitu hatufundishwangi kanisani, lakini machozi yanakata kiu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Machozi yanakata kiu ya dhambi, na mara nyingi sana righteousness inaamka ukikaa mbele za Mungu tu ukalia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda Mungu anakuambia tu nenda mbele zangu, achilia machozi. Kuna chupa za watu ziko tupu mbinguni, maana hawalii mbele za Mungu. Wanasema lini nitasimama mbele za watu nilie, nionekane mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kubania hayo machozi, lakini wanaume wengi wameenda kaburini kwa sababu hawalii. Wanatunza vinyongo ndani, wanatunza visasi, hawaongei. Na kuna watu hawasemi kitu ulichowakosea mpaka siku mnayokuja kuachana. Akigundua leo wewe unapita hivi na hivi, anakuambia lakini jiangalie sana, siku ile ulivyosema hivi na hivi sikupenda. Na watu wa hivyo hawasameagi na maisha yao yawe marefu. Lakini kuna mtu ukimuuzi kifua kinajaa na mashavu yake yanakuwa mekundu, anasema mimi nitakutafuta tu. Akikupata ana mimina moyo wake, na hao watu wanakuwaga na furaha. Uongo watu wa Mungu? Au wa hivyo wanaishigi na furaha, hawakai na kitu kizito moyoni. Anakutafuta wewe, sio kutafuta kwa wengine kukusengenya. Anakutafuta, anakwambia fulani ulichofanya 1 2 3 sijapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wana sifa ya usiri mpaka hiyo sifa imewaingiza kwenye taasisi fulani serikalini. Ni sawa, lakini fuatilia maisha yao. Mengi yanakuwaga ni maisha yenye huzuni. Bwana Yesu asifiwe. Ni maisha yaliyojaa, kuna vitu hawawezi kuongea. Ni masadisti ambao wamebeba vinyongo na vinyongo. Kuna vitu hauna uhakika kama ni kweli na uongo, na unashindwa kuuliza, unakaa na vitu ndani. Kuna kipindi Mungu akikupitisha kwenye machozi, shukuru, maana anakata kiu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi ikishaanza kuota mizizi, Mungu akiangalia mbele anasema ninakupenda wewe kuliko mzizi unaochipua ndani yako. Kwa hiyo nitaachilia chozi ili chozi likawe funzo, hicho kitu ukakiache. Usimshirikishe mtu, mwambie yule yule aliyekosea, mwambie 1 2 3 sio sawa, mkae chini miamalize, nenda mbele zangu lia. Bwana Yesu asifiwe. Unafika watu wanashangaa, unalia unalia, afu ukiondoka una amani. Ile amani inazaa ngazi nyingine na hatua nyingine na hatua nyingine. Kusudi linategemea hatua. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi linategemea tumaini. Bwana Yesu apewe sifa. Kusudi linategemea imani. Hakuna mwenye kusudi asiye na imani. Yoyote mwenye kusudi, Mungu anamjengea msingi wa imani. Msingi wa imani ni kujaribiwa kutokuamini. Najua huko hapa unajaribiwa kutokuamini, unajaribiwa kuliquestion credibility ya neno la Mungu. Shetani alipotokea mara ya kwanza duniani aliquestion neno la Mungu. Tumeambiwa ukila hili tunda utajua mema na mabaya. Hapana, utakuwa kama Mungu. Eva kuna kitu alitamani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa akishuka Edeni akanyagi chini, na kuna sauti ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kitu kinashuka. Alikuwa anatawanya miti, anapiga radi, anafanya vitu vingi, alafu akishuka anamjulia hali Adamu na Hawa, anaondoka. Eva akasema, wow, this is also what I want. Bwana Yesu asifiwe. Akasababisha downfall kwa kila mtu, kwa sababu shetani aliquestion neno la Mungu. Jaribu linalo question neno la Mungu ndani yako alikutoka kwa Mungu. Amina. Kuna majaribu yakija unawaza hivi, haya mambo ni kweli? Pale ada tunatiwa moyo tu yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ungekuwa unatiwa moyo, Mungu asingekuwa na manifest nguvu zake. Ana manifest nguvu akuonyeshe kwamba kila unachokichukua kuna nguvu pia unaichota utaitumia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Mungu anaweza miaka ya mbele akawachukua akawapeleka sehemu nyingine, wakatumia mafuta walioyapata yada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna rafiki yangu alienda kuishi huko Manyara ndani ndani, Alitoka Yada palikuwa pamoto sana. Bwana Yesu asifiwe. Akafika kule kwanza advertise alikuwa amelala na sweta usiku akaamka tumbo wazi. Bwana Yesu asifiwe. Akafika kanisani akanena akasema rapa koria saka. Pale pale watu wakageuka wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kusudi lake lipo kwenda kupa revive kule. Na ili Mungu kumwambia hapa panahitaji revival, usiku wakaja wakamvua sweta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wito wake upo kule, kama hata ti kwenda kule bado hataishi kiwango Mungu amekusudia. Kuna watu wapo Yada kuchota tu mafuta waende wakayatumie kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila madhabahu Mungu anaachilia nguvu kiasi alichoachilia Yada. Anaachilia sehemu zingine kama sheli, uchote uende ukamimine kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tunapoenda kuombea sauti ya mshtaki.
Yes. Yes. Kuna watu wameweka mashtaka chuo, wamekushtaki chuo, wamesema akigraduate atakuwa mtu mkuu, akigraduate huyo, akipata huyu degree, akipata huyu diploma, ukoo wote utavuka, ukoo wote utavuka, asivuke. Na mimi nasimama kinyume na hiyo sauti kupitia sauti ya damu ya Yesu. Yanautabiria mwisho wako, na utabiria mwisho wako, na kata hiyo cheni. Haya, yoyote anayezuia kwa kiongozi, yoyote anayezuia kwa kiongozi, yoyote anayezuia kiongozi, fire, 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 fire. Pesa za kwenye madini. Fire on you. Fire on you. Spirit ya 666 inayotaka kuinua mtumishi wa kipepo, inayotaka kupambana ili ipigane na nyota, ikupe mume wa kipepo. Fire on you. Fire on you. Fire on you. Shaka, shaka, kaka, kaka, kaka. Shaka, kaka, kaka, kaka.
Kuna moto uko hapa mbele unateketeza mapepo. Yakishateketea kuna vitu Mungu ataachia. Haya, moto uanze kutembea zaidi. Zaidi, hicho kitu kimeshaachiwa.
Kuna watu wanapigwa katika utumishi mkubwa. Kuna watu wanapigwa wakiombea madhabahu. Kuna spiriti zinawapinga roho za kwao. Kuna watu wamesema nimeipenda huduma ya Yada, ghafla wameanza kupata homa za mara kwa mara. Ratatatatatatatata. Ni kwa sababu majibu yao yako Yada. Maadui wapo. Pesa yake inaisha kupitia marafiki vipenzi, marafiki zake wa karibu. Mama yake amewekewa adui kazini. Kila akipiga hatua adui anatokea.
Na ule uadui unakufuata na wewe. Rimako sakia korushanda mandala basata
rapa koria saka rako kora. Uadui ulimtoa baba yako kwenye kiti, mwingine baba akaingia chini ya kabisa, baba akashuka akakaa kwenye mavumbi.